Sote tunatambua nyumba ni muhimu na ni hitaji na ni haki ya kila Mtanzania au kila mwanadamu, kama ambavyo iko kwenye katiba ya nchi yetu ibara ya 24 ambayo inazungumzia au inatambua haki hii sambamba na haki za kupata chakula na mavazi. Haki ya kuwa na nyumba imewekwa kama kigezo kikuu cha kukuza uchumi na kudumisha amani duniani kote. Kwa hiyo hiki kilichofanyika hapa tunasema wanaendelea kutekeleza matakwa ya katiba ya nchi yetu. Vile vile uwekezaji katika sekta ya nyumba unachangia kwa kiasi kikubwa au moja kwa moja katika ukuaji wa mitaji, ajira, kipato, akiba na kuimarisha pia afya na elimu kama ambavyo wote tunafahamu. Serikali zote duniani zinathamini malengo ya sekta ya nyumba katika kukuza uchumi wa nchi na ni kichocheo cha kudumisha amani pia. Maana kama huna nyumba, huna mahali salama pa kulala, manake hapatakuwa na amani. Lakini pale unapokuwa na nyumba na una uhakika na mahali ambapo utakwenda kupumzika baada ya shughuli zako, amani inakuwepo. Hivyo ni dhahiri kwamba hakuna nchi inayoendelea bila kutoa kipaumbele kwenye sekta ya nyumba. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa namna ambavyo mmekuja na product zenu ambazo kidogo ziko zinagusa maisha ya Watanzania. Pamoja na changamoto ya riba za mikopo ambayo inatolewa katika mikopo ya nyumba hapa nchini, bado pia tunakabiliwa na uhaba mkubwa wa nyumba, hususan nyumba bora na zenye gharama nafuu. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ambayo tumekamilisha mwaka jana August, wote tunatambua Tanzania sasa tuko milioni 61,741,120, ambao kwa kiasi kuna ongezeko la asilimia 3.2, na idadi ya majengo tulionayo ni milioni 14,348,572, ambapo majengo yasiyo ya ghorofa ni milioni 13,540,363, sawa na asilimia 94.3 ya majengo yote nchini. Na katika hayo ukiangalia magorofa yako 68,742, sawa na asilimia 0.5. Hivyo mahitaji ya nyumba bado ni makubwa. Na ukichukua kwa hesabu ya haraka haraka ambayo tukiangalia kwa namna takwimu zilivyokuja za Watanzania, lakini pia na idadi ya majengo tulionayo, bado inaonekana bado tunatakiwa pengine kuwa na nyumba zisizopungua kwa mwaka 390,981. Kwa hiyo tuone kabisa kwamba hitaji bado ni kubwa. Na kwa rekodi za nyuma zilizokuwepo, Mchechu utakuwa ni shahidi, tulikuwa tunasema tunahitaji walau nyumba 200,000 kila mwaka. Lakini kwa sensa ambayo imemalizika hivi karibuni, kwa hesabu ya haraka haraka tu tunatakiwa kuwa na nyumba walau 390,981 kwa mwaka. Na idadi ya majengo ambayo yanaendelezwa kujengwa kwa sasa tunayo kama 794,395. Kwa hiyo unapoangalia unakuta kabisa kwamba kuna gap kubwa ambalo hatuwezi kulikava kwa sasa. Kwa hiyo tunahitaji taasisi kama hivi zinavyoingia zinakuja na bidhaa mpya ambayo inawezesha zaidi watu kuweza kupata nyumba au kumiliki nyumba au kujenga nyumba, inakuwa inarahisisha pia katika kuziba mapengo tunayokuwa nayo.
Tumewapata wabia kama wadau kama hawa. Hawa ni wadau ambao tunafikiri kwamba itatusaidia kuichallenge partnership yote tulionayo. Tuna partnership ya mabenki 20, lakini niseme nafikiri katika product zote 20, mabenki yote 20 tulionayo, benki iliyowasoma na ikawaelewa Watanzania vizuri properly ni Absa. Mmewasoma, mmetuelewa. Kwa hiyo nawapongezeni sana katika hilo. Sasa sisi National Housing labda tumekuja kivyetu vyetu safari, lakini tumekuja tumewasoma vizuri Watanzania. Tuna miradi mingi, tulishasema tumeamua kuwa wehu wa maendeleo. Miradi yetu mingi italenga sana soko la kati na chini kati. Hiyo ndo itakuwa key driver. Lakini soko la juu nao tutawapa vyao na soko la chini, lakini sisi tutakuwa tunajiestablish zaidi na kipa cha kati na chini kati. Tuna miradi ya Samia Housing Scheme. Ile ni miradi ambayo tunaenda kuijenga Tanzania nzima, lakini focus kubwa iko Dar es Salaam na Dodoma na mikoani kwingine tutaenda based on demand.
Nyumba za Kawe tumezianza, hatujatoka hata juu ya msingi, 70% zimeshauzwa. Lakini natuambia kwamba bei tuliyoenda iko sahihi. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba tusiwe na nyumba ya 3 bedroom itakayozidi milioni 200. Ndio lengo letu tunalojitahidi sasa hivi. Tunajitahidi kwamba nyumba zetu tutakazojenga ziwe katikati ya miji yetu yote ili Watanzania wasipate tabu ya logistics, ya transport na kumove. Tunafikiri ni gharama, tunafikiri haina quality ya maisha. Kwa hiyo sehemu ambayo tumejenga ni mbali kutoka CBD ya leo, ambayo ni kilomita 9 kutoka CBD ya leo ni Kawe. Hatuna mpango wa kwenda zaidi ya Kawe. Na Kawe pale ndo tunasema asilimia 70 imeanza ya phase 1 imeshaisha, na tutaenda kuanza phase 2 na tutaenda kumalizia ile miradi iliyokuwa imekwama. Lakini Kawe ile tunayojenga wakati tunaita leo iko kilomita 9 kutoka CBD ya sasa hivi. Actually nikikupa definition nzuri ya miaka 5, Kawe iko kilomita 0 kutoka the new Dar es Salaam CBD. Kwa sababu Kawe tunaenda tunaitransform kuwa CBD. Huna jengo la chini, majengo yote ni high rising. Tunatamani Kawe uwe ni mji kwa tulivyoupanga, uwe ni mji ambao utakuwa relevant for 50 years to come. Lakini tunatamani Kawe uwe ni mji ambao utaoperate kwa masaa 20. Kwa hiyo ndio maana ukituuliza vision yetu ya Kawe, we have a very simple definition. We call it 50-20. 50-20 ndio vision yetu. Yaani kwamba master plan ya Kawe ambayo itabaki relevant kwa miaka 50. Maana yake ukinunua property yako una uhakika ina appreciate constantly over the 50 years, kwa sababu whatever is planned and whatever you bought is relevant for that particular period. Ya pili, tunatamani mji ambao utaoperate at least for 20 hours a day, uwe busy. Na kwa nini tunafikiri hivyo? Kwa sababu Dar es Salaam 60% ya GDP ina exchange hands in Dar es Salaam, almost 60 to 70%. Sasa if our city sleeps except our servants, manake hatuendelei na hatuitendei haki Tanzania. Lakini lazima tujiandae kutengeneza CBD ambayo inakwenda tayari kupokea LNG na opportunities zingine zote ambazo tunaziona.
Is a very basic need, and it's also something that for most people in the world is one of those aspirations and dreams that we have, to own a house and to own a home. And we are very happy as Absa, partnering with all our stakeholders to be able to make that a possibility for our customers. But Waziri, we know that there are challenges along the way to developing this product. Kwa mfano, the issue of awareness. We see that a lot of people still do their housing through saving and trying to use their own income sources for many, many years. You find some houses that take mpaka miaka 10, 15 for somebody to finish the house so that they can live in it. And one of the things we have to do is create the awareness in the market that you can actually take the product today and you can own the house today, alafu unafanya malipo pole pole. So that's one of the aspirations that we have. One of the other issues is the complexity of getting a house, the legal processes that you have to go through, the conveyancing processes that you have to go through, and all those activities that as a customer you have to do. And sometimes it can be very confusing for customers. And so what we want to do is to partner with NHC, set up the necessary one-stop facilities where our customers can come and get all the advice relating to legal, relating to valuation, relating to the loan conditions itself, and ensure that we are giving the right service. So it's not just the mortgage product, but it's also all the surrounding services that we need to provide.